Wanajeshi 60 na maafisa magereza wamefukuzwa kazi nchini Guinea kutokana na uvamizi wa jela kwa kiongozi wa zamani wa kijeshi Moussa Dadis Camara na wengine wawili Jumamosi. Kulingana na shirika la utangazaji la serikali RTG, maafisa wa kijeshi waliofukuzwa kazi ni pamoja na Mtoro Claude Pivi, Moussa Thiegboro Camara na Blaise Goumou. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la serikali RTG ambalo limeripoti kuwa msako unaendelea kumtafuta Pivi, waziri wa zamani wa usalama katika utawala wa Rais Dadis Camara ambaye bado hajulikani alipo. Kiongozi wa kijeshi Kanali Mamady Doumbouya alisema kwamba aliwafuta kazi wanajeshi na maafisa wa magereza kwa ukiukwaji wa sheria za ajira na utovu wa nidhamu. Aliyekuwa kiongozi wa kijeshi nchini Guinea, Moussa Dadis Camara, alikamatwa tena na kurejeshwa gerezani siku ya Jumamosi, saa chache baada ya kutokea kwa tukio la kuvamiwa kwa gereza lililoongozwa na komando aliyekuwa na silaha nzito. Kapteni Moussa Dadis Camara amepatikana akiwa salama na amerudishwa gerezani, msemaji wa jeshi aliambia AFP bila kutaja mazingira ya kutekwa. Waziri wa sheria Alphonse Charles Wright alisema hapo awali kwamba watu waliokuwa na silaha nzito walivamia gerezani na kufanikiwa kuondoka na wafungwa wanne, hasa Captain Moussa Dadis Camara. Mtazamaji wa VOT Media, nini maoni yako kuhusiana na wanajeshi 60 Guinea waliofutwa kazi kwa kuvamia gereza? Je, unafikiri ni nini mtazamo wako juu ya hili, juu ya utoroshwaji wa Camara? Na huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media, na mimi ni Latifa Leonard binti wa Kita. Asante hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.